Wanajaribu kutafuta pesa na njia nyingine ambayo ni ya uganga, ingine ni njia nyingine ya uchawi. Na sasa kama nasema kwamba huwezi enda kwa mganga na utarajie kwamba maisha yako yatakuwa mazuri, labda unaweza toka pale ukuje upitanishe labda yale mambo maagizo ya mganga yakose kwenda vizuri, pia inachangiwa uruke kichwa. Huh?
Hi, what's up good people of Fayydee Media? Karibuni sana, tuko na Pastor Israel na kuna story imekuwa ikitrend pale TikTok ya Wakikuyu wako na a lot of mad men. Wanaume wengi wa Wakikuyu wamechizi na inasemekana kwamba they don't follow their culture, wameokoka sana. So tutakuwa tukipiga story na pastor ndo atuelekeze ni yepi wanafaa kufanya. Pastor, how are you?
I'm fine, thank you. Yeah. So kuna mambo ambayo yanahusiana na watu wanasema kwamba kwa Kikuyu kuna mambo mengi yanafanyika, labda wanachizi ama nini, unakuta kwamba ndio tu wanachanganyikiwa hivyo. Lakini kile kitu ambacho nasema kwamba si mambo ya mila, si mambo ya kwamba wamekosa kufuata mila ndio inafanya wanakuwa wenda wazimu. Manake mtu kuwa kichaa, kuna mambo mengi sana yanaweza fanya mtu akuwe kichaa. Jambo la kwanza napoangalia kabila la Wakikuyu, Wakikuyu wako na bidii sana ya kutafuta pesa. Na kama wako na bidii ya kutafuta pesa inamaanisha akili yao ni nyingi, ni nyingi sana, wako na akili nyingi sana. So unaweza kuta sometimes mtu labda anaweza kuwa na kabiashara yake ka collapse. Na collapse pia hata kuwa vizuri. Hata wewe ukiwa na pesa mingi mara moja ukute pesa zimekosa kuenda, ama ukute pesa umetapeliwa mara mingi, ama ukute umerudi chini, hilo jambo linaweza kuaffect hata akili. So nataka mnielewe vizuri. Kuna wengine wanaweza kuwa kuna mambo yanawasumbua kwenye kichwa chao. Unakuta mtu tu labda kuna mambo fulani tu alikuwa anamsumbua na akaweza kuchizi. Na alafu mambo ya kuchizi inafuatana na mambo mengi sana. Kuna wengine unakutaga labda mwingine hata pengine ameenda kutafuta pesa na njia ambayo si halali. Kwa sababu unapoangalia sasa kama kuna watu wanajua kutafuta pesa, nimesema ni Wakikuyu. Na wale ambao hawamjui Mungu, kuna wale wanaweza jaribu kutafuta pesa na njia nyingine ambayo ni ya uganga, ingine ni njia nyingine ya uchawi. Na sasa kama nasema kwamba huwezi enda kwa mganga na utarajie kwamba maisha yako yatakuwa mazuri, labda unaweza toka pale ukuje upitanishe labda yale mambo maagizo ya mganga yakose kwenda vizuri, pia inachangiwa uruke kichwa. Huh? Sasa kwa Kikuyu unasema kwamba Wakikuyu kwa Kikuyu unasema kwamba, ama naweza sema kwa Kikuyu kwamba ũngĩhĩtithania maathani ma mũganga. Yani unasema kwamba yani ukose kufanya vile mganga anasema, utakutaka wengine wanachizi. Na unakuta hao watu ni kwa sababu ndani yao hawajamwamini Mungu, ndani yao hawamfuati Mungu. Na kuna wale watu tu ambao sasa wanaamini mambo yao ya kitambo, na mambo yale ya kitambo pia yana athari zake. Yale madhabahu ya kitambo yana athari zake, ambayo unakuta kwamba kuna madhabahu ambayo ilipandwa, na ilipopandwa katika nyumba boma ile, unakuta kwamba kila watu wanaabudu yale madhabahu. Kwa hivyo usipoabudu yale madhabahu, unakuta pia anakuathiri. Kuna wengine wako vichaa kwa sababu kuna madhabahu ilipandwa katika ukoo wao. Na yale madhabahu ilipopandwa katika ule ukoo wao, unakuta yale madhabahu ni kama inaabudiwa, hiyo madhabahu ni kama inatolewanga sacrifice mahali pale. Na wewe ukiwa mmoja kujiunganisha na yale madhabahu inatolewa sacrifice mahali pale, unakuta katika njia nyingine ya kwamba usipokuwa committed na yale madhabahu pia atakuathiri katika njia nyingine. Lakini kwa watu ambao wameokoka, mila na wokovu ni mambo mawili tofauti. Mila na wokovu hazipelekani. Huwezi kuwa kwenye mila na ukue kwenye Mungu, kwenye nini? Kwenye wokovu. Kwa sababu Mungu na shetani hawapelekani. Na Mungu na shetani hawajaikaa na wakawa na agreement mahali pamoja kwamba wanaweza agree na watembee pamoja. Hiyo ni giza na mwangaza. Giza na mwangaza haziwezi tembea pamoja. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna watu ambao yeye hajui Mungu na anafuata mambo ya mila kabisa. Na ukifuata ndani ya mila na ukolee ndani ya zile mila, kwa hivyo utakapokosa kuenenda kulingana na zile mila za kwenu, labda utakuta utaathirika. Lakini kuna watu ambao waliokoka na wakakombolewa na Mungu. Mila hakuna wakati, hakuna vile zitawafanya kitu, kwa sababu waliokolewa na wakakombolewa na Mungu. Na walipokombolewa na Mungu, damu ya Yesu inawapigania, damu ya Yesu inawatetea.
Kwa hivyo ni ngumu sana ukute mtu kama yule anateswa na mambo ile ya mila. Kwa sababu mtu anapookoka kuna kitu kinaitwanga dhabihu. Mtu anapookoka anachukua watoto wake anawapeleka kwa madhabahu, anawatolea dhabihu. Na wanapotolea dhabihu wanakuwa protected. Kwa hiyo madhabahu ya ile madhabahu ya kiungu, ile madhabahu ya mila inapoinuka juu yao, na unakuta kwamba wanapotolewa dhabihu katika madhabahu ya kiungu, yale madhabahu ya kiungu inawatetea na inapigana dhidi ya yale madhabahu ya kishetani. So unakutaga labda wewe ulitoa mtoto wako katika ile madhabahu ya kishetani. Na ulipomtoa mtoto ile katika ile madhabahu ya kishetani, haukukuja kuvunja yale madhabahu, na unakuja kuingia kwa Mungu na bado madhabahu yale bado yameinuka. Hawezi jenga msingi juu ya msingi mwingine, lazima ubomoe msingi wa kitambo ndio ujenge msingi mwingine. So naambiaga watu, kama kuna madhabahu ilikuwa imejengwa kinyume na maisha yenu, unapoingia kwa Mungu yale madhabahu yavunje. Jenga madhabahu ya kiungu. Unapojenga madhabahu ya kiungu yatakupigania, yatakutetea. Kuna watu maisha yao yanaharibika kwa sababu yale madhabahu yalijengwa ya kimila, yale madhabahu ile ya generation to generation yalijengwa na yanaongeanga kinyume na watoto. Watoto wengi unakuta ngo wanachizi, hawachizi kwa sababu wameokoka. Wanachizi kwa sababu kuna madhabahu yale yalikuwa yamejengwa kinyume na maisha yao, na walikuwa wanatolewa dhabihu kila wakati, na wanafika mahali kwamba wanawachana na ile madhabahu, na baada ya kuachana na madhabahu wanaacha kama imeinuka. Na madhabahu yote iliyojengwa na imeinuka huwa inaongea. Na ili uanze maisha mapya, yale madhabahu lazima uyaangushe. Lazima uyaangushe, yaanguke chini. So mambo nasema tu ya kwamba oh, sijui hata kama umeokoka chukua mbuzi upeleke kwa anko yako, ati si ndio wakati unapotairi chukua mbuzi upeleke kwa anko yako. Hayo ni mambo ya mila yalipita na wakati. Watoto wako kama umewazingira na damu ya Yesu, watoto wako kama hao watoto umewapeana kwa Mungu, sidhani kama kuna kitu kinaweza tokea kwa watu, kwa nini? Kwa hao watoto, kwa sababu wamepeana kwa Mungu. Jambo la kwanza unakuta katika unapoangalia mtu kama Abraham, Abraham alitayarishwa na mke wake. Sijui ni wapi unasikia Abraham alichukua mbuzi akapelekea anko yake. Hakuna. Hiyo ni upuzi mtupu. Abraham hakuchukua mbuzi akapelekea anko. Kwanza anko ya Abraham alikuwa na nani wakati huo? So mambo haya mengine yamekuja ni mambo ambayo yamekuja kujengwa na wanadamu. Hizo madhabahu ziko ni zile zimekuja kujengwa na wanadamu. Na zile madhabahu zimejengwa na wanadamu, wenyewe mwanadamu wenyewe ndiye anafaa kubomoa yale madhabahu, ajenge madhabahu ya kiungu. So kama kuna madhabahu ilijengwa kwenu ya kiwanadamu, madhabahu ya kuwasumbua, madhabahu ya kuwaua, madhabahu ya kuwatesa, yale madhabahu lazima yabomolewe na mjenge madhabahu ya kiungu. Na mkijenga madhabahu ya kiungu itawatetea. Mkijenga madhabahu ya kiungu itawaponya. Mkijenga madhabahu ya kiungu maisha yenu yatakuwa sawa.
Mwĩ thayũ nyũmba itũ? Ndĩ thayũ. Njĩtagwo Ndicũ, Ndicũ nĩ wa Wambũi, Wambũi wa Mũrarĩ, na ndĩ Mũnjirũ. Na nĩ ndorete ngakira ũguo ngona hena maũndũ matarathiĩ wega. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, wĩ kabira 49. Na he kabira icio 49 rĩ, hatirĩ kabira ĩngĩ ĩhĩtagwo ta ũrĩa Mũgĩkũyũ ahĩtagwo. Na nĩ ndorete ngona atĩrĩrĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩa wonaga mathũkĩte kĩongo mũno namba ĩrĩa nene? Thengia mũndũ wahutirie kĩndũ kĩene agĩthiĩrwo kwa mũrogi rĩ, kana kwa arĩa magĩthũkanagia rĩ, Agĩkũyũ aitũ aingĩ rĩ, mũno mũno imwana rĩ, nĩ tũkinyĩte handũ ha gũthũka mĩtwe na namba na njĩra ĩrĩa ĩ igũrũ mũno. Ndeyũria nĩkĩ gĩtũmi rĩ, ndeyũria nĩkĩ gĩtũmi ngacoka na harĩa thutha, ngeyũria atĩrĩrĩ, we wĩ mũciari rĩ, we ũciarĩte mwanake ũcio rĩ, na nĩ ũĩ he itĩna agerire rĩ, nĩ wahingirie ũrĩa abatiĩ kũhingĩrio? Nĩ ũĩ biũ biũ mwana wa kahĩĩ he handũ akinyaga akarutĩrwo kĩndũ gĩtagwo ũihwa. Nĩ wamũrutĩire mbũi cia ũihwa agĩthiĩ kũgimara? Gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrĩa ciana cia tũhĩĩ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na njĩra ĩrĩa ĩ igũrũ mũno. Mũno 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 mũno. Mbũri cia ũihwa no nginya we wĩ mwana wa kahĩĩ ũtwarĩre mamaguo nĩgetha akũrathimĩre irua.
No harĩa wathiaga ũkagimara ũterĩte mamaguo, mamaguo atoĩ, kĩu nĩkĩo gĩgũtũra gĩtũrĩaga nyũmba itũ, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩ mũraigua? Ndamwĩra ũũ, angĩkorwo nĩ tũrenda kũnina arĩa marwarĩte mĩtwe mũno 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 rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, na nĩo anake arĩa aingĩ biũ, ndũngĩthiĩ makinya merĩ ũtonete mwanake mũthũku mũtwe. Ndikũmeta agũrũki, ũtarĩ mũthũku mũtwe, akĩrogota maratathi bara, akomaga mĩtaro-inĩ, nĩo mũgucagia ngamu na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mwaregire na mbũri cia mamaguo. Mũtwarĩre kĩrĩa gĩ gĩake, atuĩre mata gĩthũri, nĩgetha ũcokererie, kana nĩgetha ciana ciaku, mwana waku wa kahĩĩ acoke raini. No twerwo ũguo rĩ, tugaga atĩ nĩ twahonokire. Kũhonoka ti mahĩtia, ona ndĩ mũhonoki, no ũndũire ndũgathira. Na nĩkĩo ona Jesu mwenyewe tweragwo maũndũ marĩa mothe ekaga, ekaga kũringana na ũndũire wake wao. We rĩ, ũrateanĩria ũndũire waku nĩkĩ? Tondũ nĩ wahonokire. Mugaga gĩtambaya nĩ gĩetũkire, o mũndũ agetwara mbere ya Ngai na mahoya. Nĩ wega. Nacio ndigĩrĩri citikamuma na thutha, citikamuma na ikinya, igũtũra imumaga thutha ũũ na raini na njiarwa cianyu, nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũngĩekire. Tũraiguithania? Mũndũ nĩ atwarĩre mamawe kĩrĩa gĩ gĩake. Ona kaba athiĩ akwĩre atĩrĩrĩ, ĩiya wakwa ĩ, tondũ ndwĩhota kuona ngoima rĩ, o ngoima ndamĩtua ngiri, koguo thiĩ ũndehere ngiri cigana ũna, thiĩ ũndehere 4,000. No tũtiendaga ũguo, twahonokire mũno. Honokai biũ, honokai biũ. Nakĩo Gĩkũyũ gitũ twathira ũguo ĩiya wakwa ĩ, narĩ korwo twahota kũigua twĩke kũringana na ũrĩa twĩragwo, tondũ atonyi mekuo arĩa matũtonyaga o gwakĩa. No tondũ twerwo ũguo twĩragwo twatuĩkire a mũngĩkĩ rĩ, hatirĩ na thĩna. No ũririkane thĩinĩ wa ndũrĩrĩ 49 ciĩ bũrũri wa Kenya, gũtirĩ rũtabati ũtekaga kũringana na ũndũire na mũtugo wa kwao. Wathiĩ kwĩ Maathai, wathiĩ kwĩ Borana, wathiĩ kwĩ Njaruo, wathiĩ kwĩ Maragũri, othe mekaga ũndũire wao. No wathiĩ gwĩ Gĩkũyũ rĩ, nĩ mũngĩkĩ. Hatirĩ na thĩna, ti ũhoro. No mũmenye rũĩ rũraga na rũtere, na rũrũ rũtarĩ njaũ kaĩ nĩ kũhuka rũhukaga ĩ. Niĩ ndarĩkia na nĩ thayũ, tũkuonana.